Ambapo bodi ya kampuni ya usambazaji maji kaunti ya Taita Taveta Tavevo imevunjiliwa mbali baada ya vuta nikuvute ya usimamizi wa shirika hilo kuendelea, huku zoezi la mahojiano ya kazi zilizotangazwa likitakiwa kufanywa tena. Shirika hilo limepewa makataa ya mwezi mmoja tu kuchagua bodi nyingine ili kumaliza mzozo uliopo ambao umeathiri utoaji wa huduma kwa wananchi kutoka shirika hilo. Waziri wa maji kaunti hiyo Granton Mwandawiro amesema kuwa maamuzi yao yametokana na mapendeleo ya kamati ya seneti ya uwekezaji na fedha. Wale ambao tayari wameajiriwa kufuatia tangazo la bodi hiyo wameachishwa kazi, kwani zoezi la ajira litaanza upya.
Kweli tuliitwa kwa seneti kikao pale na tukapewa siku 60 za kuondoa hiyo bodi na kuweka bodi nyingine. Kwa sasa tayari tushaweka ile tunaita advertisement ya nafasi tatu za bodi, na kunazo nafasi zingine mbili ambazo mikakati iko ya kuifuatilia na kuona jinsi tutakavyozitangaza na tuweke watu ambao wanafuatana na kanuni ambazo zimewekwa na WASREB ambayo ndiyo regulating body.
Ukiangalia kwa sasa hivi ni kwamba tuna introduce a new billing system ili kwamba tupunguze matatizo yale ambayo yamekuwa na wananchi masuala ya bills. Alafu la pili tuna introduce smart meter reading. Karibuni tutakuwa tunaanza ile pilot ya kuangalia kwamba hizi smart meters zinafanya vipi katika kaunti ya Taita Taveta. So once we pilot zile smart meters tuone kwamba ile pilot itakuwa successful, then we can fully roll out zile smart meters.